Mmempekea yeye mtele kilo 2.5, hauna chumvi, nenda pwani kateke mai. Alhamdulillah, wewe uko pwani hapa. Hauna kitoweo, umemwekezea nini? Nimekuelezea hadithi hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia watu watoe nini?
Usishike hivi, weka hivi.
Ngano. Na wakati wa Mtume ziko hadithi tumbi ndima ameelezea kuhusu kitoweo. Kwani Mtume hakujua kwamba ngano huliwa na kitoweo na nyama? Kuna harisa. Harisa ndio chakula bwana kwa Waarabu. Kuna harisa upikwa bila nyama? Ha? Harisa kwa nyama. Ikiwa iko ya samaki ni mpya hiyo imezuka. Lakini asli ya harisa ni nini? Mtume hakunena siku ya Idi watu wapeane harisa ngano na nyama. Aliwanena tutoe ngano tu kilo 2. Tena si ngano tu. Kuna wengine wameambiwa wapewe tende, upewe kilo tende, hayo meno katiti yalobakia pia uyasumue. Katika hadithi, safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alialikwa na sahaba. Yule sahaba miskini ikawa hana kitoweo cha kumpa, akamwambia ya Rasulullah, ma indana idamun illa alkhal, sina kitoweo ila ni siki. Mtume akamwambia ni'mal idam alkhal, kitoweo bora ni siki. Hii hadithi kuna watu ifasiri makosa, wakakwambia kitoweo bora ni siki. La, Mtume hakutaka kumvunda moyo. Kama wewe mtu akwambia bwana, da, sikupata samaki wazuri, ninapata viji dagada. Hao angalia wale walo, basi tutakula, tutafanyaje? Mwambie oho, ulijuaje kama natamani samaki hao? Umeona, kumpa moyo. Lakini Mtume hajamaanisha kwamba hakuna kitoweo bora kama siki. Siki. Lakini Mtume alikuwa hapendi kumvunda mtu moyo. Siku moja nikumalizie tena kisa cha pili. Kuna bwana alikuwa amenunua shamba. Lile shamba akasema matunda yatakao kutoka mwanzo atampa nani? Atataka lile tunda lake mwanzo liliwe na Mtume swalla sallam. Ile miti yake alopanda mwanzo yale matunda yaliwe na Mtume swalla sallam. Na kweli yalipomea yale matunda akamwita Mtume swalla sallam, akamwambia Rasulullah, na shamba langu nimenunua, nilieka ni kama nadhiri, kama ahadi. Furaha yangu matunda ya kwanza yaliwe na nani? Na wewe ya Rasulullah. Kwa hiyo naomba twende ya Rasulullah, utabarukuna iwe mtu wa kwanza kula matunda kwenye shamba langu, matunda ya kwanza yaliwe na wewe. Mtume akamwambia marhaba, twende. Leo hakuna mwitao mwanachuoni, kuna taita viongozi na vinyozi. Ala kulli hal, Mtume alipokwenda yule bwana akachukua ile tunda akamkatia akampa. Mtume swalla sallam akala. Yule bwana kumuona Mtume yuala akawa smile kweli kweli, yafurahi na Mtume yuwa smile. Kamaliza lile la kwanza, kampa la pili, akile huyo smile, uona raha, uonesha jamaa, angalia ni Mtume anavyokula matunda yangu. Katunda la tatu akampa. Mtume alipopewa lile la tatu akaligawanya mara mbili, moja akampa yeye. Hela na wewe kula, wewe unandikiza mimi tu. Kumbe yale matunda yalikuwa makali kweli kweli. Lakini sasa Mtume swalla sallam kumuona yule bwana yuwa smile, hakutaka kumfanya nini? Kumvunta moyo. Ule bwana alipopewa ya Rasulullah, hili kali, akamwambia yote makali, lakini nimekuona wewe ukismile, sikutaka kuvunta moyo. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Kwa hiyo haikuwekwa katika sharia ukimpa mtu chakula umpe na nini? Kitoweo, chumvi. Mwingine atakwambia mimi nina pressure, umzengele tena na dawa za pressure hapo umpe, anataka leo uzuri. Mwingine atakwambia ataka na mogoka. Kwa hiyo ni uzuri, si nimezungumza hapa uzuri. Tutoe hili ni faradhi, tuwe na kibuzi tumekitinda, tutoe nini? Msikia bwana? Haya. Naam.
Salamu.